Siku za hivi karibuni Jeshi la Kujenga Taifa lilitoa taarifa kwa vijana wanaohitajika kwenda kujiunga katika kambi mbalimbali za jeshi hilo kwa mujibu wa sheria kufanya hivyo kwa mwaka huu. Na niseme sasa, baada ya tangazo hili, tumekuwa katika siku za hivi karibuni katika ofisi zetu za usajili za wilaya na hasa katika majiji, kwa maana ya hapa jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na majiji mengineyo, tumekuwa tukipata vijana wengi sana wakienda katika ofisi zetu kwa maana ya kufika kupata huduma ya usajili. Sasa ningependa nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi kwamba tunao hao vijana katika ofisi zetu za usajili kwa sababu hiyo ambayo nimeitaja, lakini tunasema kwamba tuwaombe vijana hawa na Watanzania wote kwa ujumla na hata vijana wengine ambao watakuja kujiunga baadaye na majeshi na hata kutafuta ajira katika maeneo mbalimbali, tusisubiri mpaka kuwepo ama uwepo wa matukio ndipo tuweze kujitokeza na kwenda kujisajili. Siku zote tumekuwa tukiwaelimisha na tukitoa rai kwa Watanzania na vijana kwamba unapofikisha miaka 18 na wewe una sifa zote zinazostahiki kwamba ni Mtanzania, una vigezo vyote, umefikisha miaka hiyo 18, tafadhali anza prosesi ya kujisajili ili uweze kupata kitambulisho cha taifa. Usikae kusubiri mpaka tukio litokee ndipo uende kwenda kujisajili katika ofisi zetu za wilaya za usajili. Ukifanya hivyo sasa, matokeo yake ndio hali hii ambayo sasa hivi inajitokeza. Kumekuwa na vijana wengi sana kwa wakati mmoja, hali ambayo inaleta kidogo msongamano na inakuwa si nzuri. Kwa hiyo moja, anza kujisajili pale ambapo tayari umekwishakizi vigezo vyote ikiwemo kufikisha umri wa miaka 18. Tuachane na tabia na utamaduni wa kusubiri matukio ndipo tuweze kujitokeza kwa wingi kwenye ofisi za wilaya kuanza kufanya usajili. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana ningependa kulisisitiza hapa ni kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa mwezi wa 12 mwaka huu tulizindua online registration, kwa maana usajili kwa njia ya mitandao, kwamba wananchi wapate fursa ya kujisajili wao wenyewe kwa kutumia vifaa ambavyo vinawezesha kupata mtandao kwa maana ya internet. Kwa hiyo kama una laptop, kama una desktop computer, kama una simu janja, na bahati nzuri sana Watanzania wengi tuna simu janja na